Zaidi ya shilingi milioni 100 zimetumika huku nguvu ya wananchi ikiwa ni shilingi milioni 16.5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule za sekondari katika wilaya ya Singida. Akipokea vyumba 50 vya madarasa katika halmashauri ya Singida kwenye hafla fupi iliyofanyika katika shule mpya ya sekondari ya Sekouture iliyopo katika kata ya Ilongero, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya hiyo Mhandisi Paskas Muragili amewapongeza wananchi wa kijiji cha Sekouture kwa kutoa nguvu kazi ili kukamilisha ujenzi huo.
Oye. Singida oye! Oye. Mama Samia oye! Oye. Ndugu zangu wananchi, leo mimi niko hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida ambaye kwa kweli alikuwa na shauku kubwa sana ya kazi hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya kuheshimisha wilaya yetu. Alipenda yeye mwenyewe kwa niaba ya Mheshimiwa Rais aje apokee madarasa haya na aweze kupokea Mheshimiwa Rais taarifa kwamba kazi ile aliyotuma imekamilika. Alianza zoezi hili wiki iliyopita katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi, alikuwepo yeye mwenyewe na ilikuwa afanye hivyo kwenye halmashauri zilizobaki, lakini waliitwa Dodoma na walikuwa na jukumu la kufanya. Kwa hiyo bado wako kwenye majukumu ya kitaifa, kwa hiyo ameshindwa, lakini akasema kwa kuwa muda tuko nje ya muda, basi kazi hii sisi tuisimamie tukiwa tunamwakilisha. Lakini kubwa hasa analosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, anawapongeza sana wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Singida kwa kazi kubwa tuliyoweza kuifanya. Leo tuko hapa katika shule hii cha Sekouture inayosimamiwa na shule ya sekondari ya Ilongero. Lakini hapa ni kielelezo tu cha madarasa 50 yaliyojengwa katika halmashauri zote, katika halmashauri nzima. Hapa tumejenga madarasa 8. Kwa hiyo yapo mengine 40 na ngapi? 42. Jamani, wasimamisha walimu wakuu wale wasimame tuweze kuwaona. Wapo waliokuwa na madarasa matatu, wapo wenye matano, wapo wenye mawili na kuendelea. Kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Wote ni mashahidi. Kazi hii tunayoona hapa leo, tungempa mkandarasi aifanye, nadhani hapa tungetumia fedha nyingi sana, huenda sio chini ya milioni 300 kuiona kazi hii tuliyoifanya leo. Lakini sisi hapa tumetumia shilingi milioni 160 na mmeona hali jinsi ilivyo. Lakini sio hivyo tu, tungempa mkandarasi hapa angechukua huenda miezi 6 kufanya kazi hii. Sisi tumeifanya katika miezi miwili na imeweza kukamilika, si ndio? Tujipigie makofi sana kwa. Lakini kubwa zaidi, tumpongeze mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maono yake, mitazamo yake na namna ambavyo anavyowajali wa Tanzania kuamua kuleta fedha hizi zije kwenye ujenzi wa shule. Haya ni mapenzi makubwa mno. Kupata bilioni 1 kwa mara moja kujenga madarasa 50 ni utatuzi mkubwa sana changamoto za wananchi zilizokuwa nazo. Sababu zisingekuja, hii ilikuwa ni kero kwa waheshimiwa madiwani, waheshimiwa mbunge, kila siku tunapigwa kelele. Na ndugu zangu, tunafahamu miaka yote ya nyuma, miezi kama hii ilikuwa ni michango ya madarasa na madawati, au nakosea? Kuna mtu amechangisha mchango wa madawati huko? Upo? Mama kaufuta tayari. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kazi hii ni kubwa.
Aidha, ameelezea kuwa serikali inatarajiwa kuja na mpango mkakati wa kuboresha mazingira ya kujifunzia katika shule za msingi, mradi unaojulikana kama BOOST.
Niwaambie siri moja. Wakati tunashangaa shangaa kazi hii inayofanyika kwenye ujenzi wa madarasa katika shule za sekondari, upo mradi mkubwa unakuja unaitwa BOOST. Ni mradi mkubwa Ambao unakwenda sasa kupeleka fedha kwenye ujenzi wa shule za msingi na shule za awali. Mama Samia oye! Hapa nataka muone tofauti ya mzazi mama na mzazi baba. Tumeelewana? Zipo changamoto kubwa sana kwenye shule za msingi, nakosea? Shule zetu nyingi kwanza ni mbovu, madarasa ya miaka mingi, na kwa kweli mengine hata kuanguka, hayafai kabisa. Mheshimiwa Rais ameshaliona hilo, na nataka niwaambie hapa rasmi, mradi ule unaenda kuanza kuanzia mwaka kesho. Tutaanza kupokea fedha zitakuja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa shule za msingi na ukarabati wa madarasa shule nini za msingi. Yapo madarasa ambayo tutakarabati, yapo ambayo tutavunja, tutajenga upya, na yapo tutaanzisha madarasa mapya kabisa.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, mkurugenzi wa halmashauri ya Singida Esther Chaula amesema mradi huo umetekelezwa katika shule 17 za sekondari zilizopo kwenye halmashauri hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Wilaya ya Singida ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 50 katika shule 17 za sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupokea fedha hizo, tuliweza kufanya kikao cha uhabarisho kwa ajili ya kutoa taarifa ya mapokezi ya fedha, lakini kushirikiana na wadau wote wa maendeleo kuweza kupanga na kujiwekea mikakati namna gani tutaenda kutekeleza ujenzi wa madarasa 50 katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kikao hicho kilihudhuriwa na waheshimiwa madiwani, timu ya uendeshaji ya halmashauri CMT, wakuu wa shule, waratibu elimu kata, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na katika kikao hicho tuliweza kujadiliana na kuweka mikakati kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya madarasa kama nilivyozungumza awali yaliyojengwa ni madarasa 50 na fedha ambayo imetumika ni jumla ya kiasi cha shilingi milioni 954,927,455, na kiasi cha fedha ambacho bado kipo kwenye akaunti za shule ni kiasi cha shilingi milioni 45, ambayo fedha hiyo ipo kwenye akaunti lakini imetengwa kwa ajili ya kumalizia malipo ya fundi pamoja na malipo ya madawati yaliyobaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Singida waliweza pia kuchangia katika ujenzi wa madarasa haya 50, ambapo kwa ujumla wao wananchi wameweza kuchangia kiasi cha takribani shilingi milioni 16.5. Faida za mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukamilika kwa mradi hii imeweza kuboresha mazingira ya kujifunzia na mazingira ya kufundishia, lakini pia kiwango cha taaluma katika halmashauri ya wilaya ya Singida kitapanda, na kwa sababu katika madarasa haya 50 tuliweza pia kupokea maelekezo na kujenga shule mpya katika kijiji cha Sekouture. Shule hii itapunguza umbali kwa wanafunzi ambao walitakiwa wapangwe shule ya sekondari Ilongero. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa mradi huu tulikutana na changamoto ambazo tuliweza kukabiliana nazo na kufanikisha ujenzi huu, ambapo kulikuwa kuna mabadiliko ya mara kwa mara ya bei za vifaa vya ujenzi, lakini kuna swala la upatikanaji wa maji katika baadhi ya maeneo na kuongezeka kwa gharama za usafirishaji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Elia Diga akitoa neno la shukrani licha ya kuipongeza serikali kwa kutoa fedha zilizoboresha shule za sekondari, ameahidi kwa niaba ya halmashauri ataendelea kusimamia maelekezo yanayotolewa na serikali.
Lakini pia Mheshimiwa mbunge, niwashukuru sana wewe mwenyewe binafsi. Mimi nikishukuru watu wengine siwajui, mimi nakujua wewe ndio mbunge. Na kazi uliyoifanya kutetea fedha hizi bilioni 1 tumeipata, ikafanya kazi ya kujenga madarasa 50. Mungu akubariki sana. Sasa tunakuruhusu uende tena kachimbue lingine.
Kasema hapa DC, ile boost sijui tutaboostije, lakini wewe kwa sababu huko huko kaboost zaidi, nenda ukafanye hilo liji. Kwa hiyo mimi ninaamini katika haya yote yataenda vizuri. Mheshimiwa DC wetu, na kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mwambie mkuu wa mkoa tunamwamini na tunaamini leo yeye yumo humu. Kazi yake tunaijua, hana maneno mengi, ana maneno ya kikazi zaidi. Kwa hiyo tutatekeleza kwa yale yote anayetuagiza.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.